Kuna muda siwezi kwenda kufanya photoshoot, ila sina wasiwasi juu ya hilo, kwani front camera big makini yenye 16 megapixels na kamera ya nyuma yenye 48 megapixels inatoa picha safi sana na sina haja kutoka nyumbani.
Explore the new Note.
Infinix, the future is now.
Mashabiki wa muziki wa Bongo Flava hususan waliopo hapa Tanzania wamejikuta wakishindwa kuelewa nini kinaendelea katika YouTube. Ni kwa sababu zile video tatu ambazo zilikuwa zina trend, yani video tatu za juu katika trending videos kwa hapa Tanzania zilipotea ghafla, ambazo ni Quarantine ya WCB, Falling in Love ya Harmonize pamoja na ile performance ya Diamond Platnumz katika Africa Day ya MTV Base. Ghafla tu zikawa hazionekani, alafu zikawepo video zingine ambazo zilikuwa chini yake, kwa maana ya Zuchu Nisamehe, Ibra, Harmonize na zingine zinazoendelea chini. Sasa mashabiki wakawa wanajiuliza nini kimetokea mpaka hivyo. Wengi wamekuja kwenye DM wakiniuliza, vipi Sky, unaweza ukawa unajua nini sababu ya video hizo kuondoka? Hebu tufafanulie tafadhali. Na kwa sababu mimi na SNS ipo kwa ajili yenu nyinyi, nikasema well, nijaribu kuangalia, lakini kikweli kwa kawaida kitu kama hicho huwa ni nadra kutokea, kwamba kuna video zilikuwepo juu halafu zikaondoka ghafla. Mara nyingi kama ikitokea hivyo, basi ile video inakuwa aidha mwenye nayo ameifuta ama ameirudisha private kwa kipindi fulani, labda kwa sababu zake, halafu akirejesha inarejea tena kama kawaida. Sasa kwa mazingira ya hizi video zilizotokea ni ngumu kuwa hiyo ndio sababu, kwa sababu channel mbili zimehusika hapo, channel ya Diamond na channel ya Harmonize. Kwa hiyo sidhani kama wote waliziweka private kwa muda fulani alafu wakazirudisha. Kwa hili ni swala la YouTube wao wenyewe na sielewi nini hasa sababu. Lakini baadaye video hizo zimerudi, lakini baada ya kuwa zimerudi kukawa kuna mabadiliko. Zuchu ndio akawa ameshika nafasi ya kwanza, afu Karantini ikafuatia, then Ibra na Harmonize, alafu Harmonize Falling in Love. Lakini baadaye tena uki refresh sasa hivi imebadilika, Karantini imeendelea kuwa nafasi ya kwanza, alafu Zuchu anaendelea kuwa nafasi ya pili, Ibra, Harmonize, halafu Africa Day Benefit Concert ambayo ni ya MTV wenyewe, Rostam, Tanasha, ndio hivyo zinavyojipanga. Lakini ile video ya performance ya Jeje ambayo Diamond aliperform katika Africa Day yenyewe imeshuka kabisa baada ya kuwa zimerudi hivi. Imeshuka, ilishuka nafasi ya 15, nimeangalia tena baadaye nafasi ya 13, kwa hiyo inazidi kurudi tena taratibu juu kwa juu. Kuna mvurugano kidogo hapo umetokea katika hizi trending videos, lakini kwa namna hivi ilivyotokea, YouTube wao wenyewe ndio wanaweza wakawa wanajua nini sababu. Lakini mara nyingi kama video ikiondoka katika trending, basi ni kwa sababu imefutwa au mtu ameweka private. Kwa kawaida huwa zinashuka taratibu taratibu, inazidiwa na zingine mpya mpaka inapotea kabisa. Lakini kuona kwamba video iko nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu ikapotea ghafla, haipo katika zile top 50, basi that's very strange. Kwa hiyo video zimerejea kama kawaida, lakini kuna mabadiliko makubwa katika nafasi hizo za juu, kwa maana ile performance ya Diamond imetoka na kushuka chini kabisa katika nafasi ya 13, 13 sasa hivi. Lakini bila shaka kadri utakavyokuwa na refresh pia utakuwa unaona ina mabadiliko mengi yakiendelea hapo. Kwa wale ambao wanatazama YouTube kwa Tanzania. Kwa nchi zingine, kwa sababu wao wanaona tofauti, sidhani kama kuna kitu kimetokea cha aina hiyo. Kwa trending videos za hapa Tanzania, hicho ndio kitu ambacho mashabiki wakawa wanajiuliza nini kimetokea. Wajua mashabiki wanajali hivyo vitu, ni vitu muhimu kwao, ndio maana wakawa wamepanic kidogo. Ndio hivyo. Una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.